Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia kwenye somo la maana ya mfungo, maana ya kufunga. Kufunga hakumshawishi Mungu kukufanyia jambo unaloliomba. Kufunga hakusababishi Mungu akupe jambo unalolitaka. Kufunga kuna kusaidia wewe nafsi yako ikutane na Mungu. Kufunga ni kuidhibiti nafsi yako. Kufunga ni kuidhibiti nafsi yako, kuinyima anasa, kuinyima starehe zake, ili inyenyekee mbele za Mungu. Ikinyenyekea nafsi yako mbele za Mungu, roho yako inaungana na Mungu na unapata mafunuo ya direct kwenye maombi yako. Hiyo ndiyo maana ya mfungo. Mfungo hamshawishi Mungu, wala ukifunga kiasi gani huwezi kumshawishi Mungu kukupa jambo ambalo unaliomba kwake. Never. Kwa hiyo hii, watu wa Mungu, mnapaswa kuelewa vizuri kiundani maana ya kufunga. Lengo la kufunga ni kwamba wewe wa ndani, nafsi yako iweze kunyenyekea mbele za Mungu ili roho yako iungane na Mungu. Haswa mwili wako unaponyenyekea kwa kukosa shibe, hapo ndipo roho yako inaanza kupata nguvu, inapata connection ya kuelewa mambo ya kiroho. Aina ya mifungo. Sasa kuna aina ya mifungo mingapi? Tutaangalia hapa. Katika Biblia tunaona Waisraeli walifunga kwa mifungo tofauti. Mfungo namba moja tunaona mfungo wa kutokula chakula wala kutokunywa chochote. Huo ni mfungo ambao pia Waisraeli walifanya na hata sasa hivi Wakristo wanaufanya, mfungo wa kutokula chakula au kunywa. Namba mbili tunaona mfungo wa kuvaa magunia na kujipaka majivu. Huu sisi hatuna huu, Wakristo hawafanyi hivi. Namba tatu tunaona mfungo wa kutokula vitu vitamu, yaani mfungo wa kula poorly, you eat poorly. Sasa huu ni mfungo ambao pia Waisraeli walifanya na hata baadhi ya Wakristo wanafanya, kujinyima vyakula vya anasa. Namba nne tunaona kuacha baadhi ya vitu walivyovipenda au kuacha baadhi ya vitu unavyovipenda. Hii pia ni sehemu ya mfungo. Mifungo hii yote ina maana na ni sehemu ya sala au sadaka ambayo inakufikisha mahali pa kukutana na Mungu. Ili mfungo uwe mfungo halisi na wenye maana, ni lazima huo mfungo uhakikishe umekufikisha kwenye kuinyenyekeza nafsi yako ili kukutana na Mungu. Nafsi yako isiponyenyekea kwa sababu ya mfungo, maana yake nafsi yako inajiinua mbele za Mungu. Unakuwa arrogant and prideful. Jinsi unavyoongea na watu, unakuwa ndivyo unavyoongea na Mungu, kitu ambacho Mungu hawezi kusikiliza. You speak so carnally, hauko rohoni na unaongea umeshibana, umejishiba, umejikinai, hauhitaji chochote kwa Mungu. Just imagine unaomba, yani Mungu nifanyie hivi, Mungu nifanyie. Mungu hawezi kusikiliza. You are not humble enough for God to listen to you. Kwa hiyo unahitaji kuwa mnyenyekevu, na kinachosababisha watu wanyenyekevu ni mfungo wa maombi. Jinsi ya kufunga ili mfungo wako uwe na maana halisi. Tumeona lazima mfungo wako kunyenyekeze, lakini kwa leo kuna watu tawaambia wafanye mfungo wa kutokula chakula, kumbe kwake kutokula lunch ni lifestyle, ni maisha ya kawaida kutokula lunch kwake. For example, nimewahi kuwa nchi ya Sudani Kusini. Jamii kubwa ya watu miaka ile walikuwa hawali chakula, wanaishi kwa mlo mmoja kwa siku. Ukitangaza mfungo kanisani, hao watu ukiwaambia hatutakula asubuhi wala mchana, tutakula usiku, hao watu mfungo wao ni nothing kwao, hauhesabiki ni mfungo, kwa sababu hayo ndiyo maisha wanayoishi.
Kwa hiyo mtu aina ile lazima uhakikishe umemleta kwenye kitu ambacho lazima afunge. Sasa ili uwe mfungo sasa hivi wenye effect kwenye maisha yako, ni lazima ufunge kitu ambacho ni lazima ukitumie kwa siku. For example, kwenye jiji la Dar es Salaam sasa hivi kuna watu wengi wanaishi kwa starving. They don't eat lunch, hawali chakula cha mchana kwa sababu fulani fulani. Sasa huyo mtu kumwambia afunge chakula pia hujamsaidia, kwa sababu kwake sio sehemu ya kunyenyekeza nafsi, ni maisha anayoyaishi. Mtu wa aina hiyo unamwambia kama ni kanisani, pastor, unatangaza kwamba Wakristo wote mfungo wetu na wiki moja, wote acheni simu zenu hapa kanisani mpaka Jumapili ijayo ndo mtazichukua. Huo ndo unakuwa mfungo wenye maana kwa watu wa aina hiyo. Kama wewe ni Mkristo na unataka kufanya mfungo ambao una effect kwenye maisha yako ili unyenyekee, hebu amua kufunga kuanzia leo. Unasema nafunga wiki nzima, sawa. Funga kuwasha data, usifungue WhatsApp wala Facebook, usifungue hivyo. Funga, wacha simu ibaki kwenye kupokea na kupiga na kutuma message. Mtu mwingine, ili iwe sacrifice ya mfungo kwako, unazima simu yako one full week. You are just in a prayer. Seriously. Mungu ataangalia atasema kweli huyu amefunga. Sasa ndugu, unasema umefunga wiki moja, wiki mbili. Kumbe mfungo wako uliofunga ni ile ya kutokula chakula, na kumbe kutokula chakula mchana ni lifestyle, ndio maisha uliokuwa unaishi. Itakuwa haina maana. Na pia ikiwa watu wanafunga kutokula na kunywa, lakini maisha yao hayabadiliki, maisha yao ya kiroho, hiyo sio mfungo bado. Mfungo unataka kutoa level moja ya chini kwenda level nyingine ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Barikiwa.